Mama, Bwana asifiwe.
Amina.
Umebarikiwa.
Amina, nimebarikiwa sana.
Ibada ya leo umeiona Mungu amefanya. Kuna vitu vingi Mungu amefanya. Especially kuna miujiza tumeona, kuna matendo au udhihirisho wa Mungu tumeona, lakini pia wewe kama mama yetu, wewe ndio bosi wetu hapa. Unazungumziaje juu ya ibada ya leo?
Kwa kweli ibada ya leo ni nzuri sana. Nami nakushauri wewe unayenisikia au unayenitazama, karibu katika ibada Jumapili ijayo, Jumatano, Ijumaa. Siku ya Ijumaa tuna maombi na maombezi. Jumatano tuna neno la Mungu ambao unaweza ukauliza maswali, ukajibiwa, ukaondoka na amani kabisa katika moyo wako.
Amen, amen, amen. Mama yangu hapa, huyu ndio mama mliokuwa mfahamu. Mnamuonaga mtumishi wa Mungu, baba yetu Pastor Lawrence Mtanga, mnamuonaga tu, lakini leo mumuone na mama. Huyu ndio mama yetu, mama pastor, mama prophet, mama apostle, yani mama majina yote ndani ya hili kanisa la Calvary Mission Assemblies of God. Lakini pia hebu waambie unamzungumziaje, yani sasa hapo unamzungumziaje Pastor Lawrence Mtanga?
Kwa kweli mchungaji ni mchungaji, mtumishi wa Mungu ambaye ameitwa na Bwana. Hivyo amepakwa mafuta na Mungu katika hali ya utoto alio nao. Ukimwangalia unamuona kama mtoto, lakini ana kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake, na ndio maana kila mtu atakayeingia mahali hapa anapata kupata baraka zake. Ambao hawana watoto wanapokea watoto. Yaani kila ukiingia mahali hapa hutotoka kama ulivyoingia.
Amen, amen. Mungu wa mbinguni akubariki mama.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Amina, amina. Huyu alikuwa ni mama yetu, mama wa Calvary Mission Assemblies.